Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kamishna mstaafu wa Tume ya Kurekebisha Katiba Tanzania, Nassoro Hamis Mohamed, amesema aliyekuwa balozi wa Cuba Humphrey Polepole anapaswa kuchukuliwa hatua za kinidhamu na kufunguliwa mashtaka kwa manufaa ya taifa na kulinda misingi ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hamisi ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari huko Kisauni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, kuhusu madai ya Polepole kupinga uteuzi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa wagombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka huu.
Mimi nasema huyu mtu apelekwe mahakamani kisheria tu. Usimwogope. Wakati anatukana serikali ni kumhanging tu, ukamfungulia mashtaka, ushahidi upo ati ndani ya simu, kila siku anatiwa yeye pole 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 kama nani. Ke ashukuru kuteuliwa yeye kuwa mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba. Sie mbona tumeheshimu, kwani hatumuoni mama anaofanya? Tunaridhia, kama huridhii nyamaza. Ndio dini inavyosema, dini zote zinasema hivyo. Ikiwa huridhii anavyoendesha kiongozi wako, wakati yeye kiongozi kawekwa na Mwenyezi Mungu, basi wewe nyamaza, tulia kimya wewe, usisababishe fujo katika nchi hii. Ni crisis baadaye. Na wenzetu walikuwa wanaanzia hivi Rwanda na Burundi, mwisho wake imekuwa vipi? Fujo katika nchi. Sasa naona mie mtu kama huyu achukuliwe hatua za kinidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi, baadaye achukuliwe hatua za kisheria za serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kuna sheria chungu nzima tu za mtu kama yule, anafika mpaka kumwambia maneno yaliyo hayana maana Mama Samia. Mama Samia ni mtu wa busara sana, katulia tu, lakini ingalikuwa mtu mwingine kama marehemu na nani alifariki, basi ingalikuwa yule sasa hivi hayupo tena. Lakini kwa sababu Mama Samia yeye ni mlezi, anajua namna ya kulea, kwa hivyo kamwachia mtaa, mwisho wake nini?
Amesema Polepole taratibu aliyotumia kujiuzuru na kwenda kinyume na katiba na kiapo cha kulinda siri za serikali.
Kina kinyume ya taratibu zote za katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kama yeye ni balozi, kama ni balozi alisubiri kwanza ajibiwe na rais, ndiye aliyemteua yeye kwa balozi wa Cuba, nafahamu, apate ridhaa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kama nimekubali ombi lako au la. Wachia hayo, hivyo wanapokwenda. Sawa, umeshajiuzulu, lakini usitoe kashfa dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo wewe ndio ulikuweka kule. Utaratibu unaojua, sheria unazijua, kanuni unazijua.
Nassoro amesema vitendo vinavyofanywa na Polepole vinatia aibu viongozi wa Tume ya Kurekebisha Katiba Tanzania wakiongozwa na mwenyekiti wake Jaji Joseph Warioba.
Mama hatukanwi, hata kama mama kafanya kosa basi mama hatukanwi. Wewe pahala pako ulikuwa uridhie tu, ukatulia, ukasubiri mama akakwambia kitu gani. Lakini leo tunataka kumtolea kashfa, sisi tunaumia, kama ni makamishna tutaumia sana, hasa mimi naumia sana. Wakati Mama Samia yeye alikuwa ni mwenyekiti wetu, Joseph Sinde Warioba na yeye alikuwa ni mwenyekiti wetu. Sasa sijui Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba atamwambia nini huyu jamaa huyu? Anavunja nidhamu ya nchi, anavunja nidhamu ya chama, anavunja nidhamu ya hata hawa Wakristo na Waislamu hafanyi kama hivi. Ikiwa mtu kakukosa, basi pahala pako wewe utulie, utizame hatua yake. Lakini leo kila siku tukifungua simu humu tutamuona Mheshimiwa Polepole kafanya hivi, kafanya hivi, mama kafanya hivi, mama kapiga mwingi, mama kafanya hivi. Kaupiga mwingi, lakini tusio tunaona maendeleo yake aliyofanya.
Akizungumzia muungano wa Tanganyika na Zanzibar, amesema umeleta manufaa makubwa kwa pande zote mbili na kutaka misingi ya muungano kuendelea kuimarishwa na kwa manufaa ya taifa.
Muungano unaenda uzuri bwana. Muungano mimi naona hauna tatizo. Hii uingiliaji wa nchi baina ya nchi dunia nzima upo. Russia wana muungano kama sisi. Wameungana East na West kama sisi. Wala hawakuti complain yote. Wameenda uzuri, wanafanya kazi uzuri. Hawa watu waliokuwa wanapiga kelele za muungano ni watu waliokuwa hawataki kheri. Lakini tutazame faida ya muungano ni ipi? Faida ya muungano nyingi sana tunaipata Zanzibar. Na Tanganyika anafaidika vile vile. Hakuna upande hata mmoja ulikuwa haufaidiki na muungano bwana. Mimi nafaidika. Niliteuliwa mimi kwa kamishna tu mabadiliko ya katiba, ni muungano. Nisingalifika hapa kama si muungano mie. Leo nimekuwa mstaafu wa tume ya mabadiliko ya katiba, kamishna mstaafu. Kutokana na swala la muungano, watu 15 bara, watu 15 Zanzibar, ndio ukawa muungano. Hawakuchukuliwa watu wawili kwa wanne. Wamechukuliwa sawa kwa sawa.
Aidha, amesema baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu, muhimu marekebisho ya katiba ya Tanzania yafanyike ili kuwa na katiba bora zaidi.
Akishapita katika kushachaguliwa katika rais, ile tume Airejee tena tupate katiba nzuri. Hii katiba tulionao sio mbaya, ni nzuri, lakini aiboreshe zaidi, iwe na zaidi na zaidi, ili watu wa pande hizi mbili wanufaike kimaslahi ya nchi.
Aliyekuwa balozi wa Cuba Humphrey Polepole ameibua mjadala mkubwa kwa wanasiasa na wanaharakati baada ya kudai kuna kasoro katika kuwapata wagombea wa urais wa Muungano na Zanzibar, huku baadhi ya wanachama wakitaka afukuzwe wanachama kwa kwenda kinyume na miiko ya maadili ya chama.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.